Kuacha mtoto yuko nyumbani bila kumpeleka shule wakati shule zipo karibu kile kijiji. Pelekeni watoto shule. Tumejenga na sekondari, karibu kila kata ina shule ya sekondari. Tunachokifanya sasa, Mheshimiwa Shigongo ameorodhesha maeneo ambayo yana wanafunzi wengi, anapenda tuongeze shule. Tutawajengea shule za ziada kwenye maeneo yenye watoto wengi. Mheshimiwa Shigongo, wewe fuatilia tuone mafungu shule ngapi tutaanza, weka kwenye maeneo hayo kimkakati ili kupunguza msongamano wa vijana madarasani. Tunataka Watanzania, kila Mtanzania aone kabisa kwamba anapoingia darasani yuko mahali sahihi kupata taaluma. Na huko huko tunaboresha boresha, tuna vijana, madarasa yapo ya kutosha, maabara zipo, lakini pia tunajenga maeneo mengine, lakini sasa tunakwenda kujenga mabweni na nyumba za walimu kwa pamoja. Huo ndio mradi unaoendelea wa kuja kujenga mabweni kwenye shule sekondari. Tunataka watoto wetu wakienda shule walale huko huko, wale huko huko, wacheze huko huko, lakini wasome huko huko, wasiingiliane na hizi shughuli zenu za nyumbani hizi. Huo ndio mpango wa serikali.